Marhaba.
Uko vizuri kabisa, uko bie.
Nashukuru nimeamka. Niko vizuri.
E bwana, orodha wafungaji bora iko hapa. Clement Mzize mabao 10, Prince Dube mabao 9, Elvis Rupia 8, Leonel Ateba 8, Jean Charles 8. Msimu huu tunaweza tukapata mfungaji bora mzawa.
Hiyo inawezekana kiuhalisia kabisa kwamba ambaye anastahili kwa spidi anayokwenda nayo ni huyo anayeongoza, kwa sababu ana mwendelezo mzuri wa kuendelea kufunga. Kwa hiyo inawezekana akaongoza yeye, lakini kwa siasa za mpira wetu huu itategemea kwamba Yanga wenyewe wanataka nani aongoze. Kwa sababu magoli yanafungwa. Kama Yanga kwa mfano anafunga magoli yanapangwa kabisa kwamba fulani leo afunge, fulani afunge.
We, kumbe ndio ipo hivyo.
Ipo hivyo.
Kwa mfano mechi gani hiyo?
Nitakueleza mechi aliyocheza na Singida. Na Singida hata kama mtu kama una beti unajua kabisa. Yaani toka siasa zilikuwa zinaendelea, unajua kabisa kwamba Yanga atashinda kwa tofauti ya pointi moja. Yaani tofauti ya goli moja. Yaani kama ikiwa goli moja moja bila, zikiwa mbili itakuwa 2-1. Ya 2-1 mkuja kwa sababu ule nani huyu mchezaji wa Singida ambaye amesema kwamba Yanga nyumbani kwake.
Jonathan.
Ili kuondoa ile sintofahamu ya kauli yake ile. Kwa hiyo wakapanga kwamba lazima afunge goli ili aonekane kwamba hana hizo vinasaba. Kwa hiyo mpira wetu ni sinema sana.
I say, ni hatari kumbe. Kuna habari nyingine kuhusiana na Diarra, anawekwa kikao kizito. Ni kweli goalkeeper akifanya makosa mechi moja tu ama mechi mbili unastahili kuweka kikao kizito, ama ni bahati mbaya tu kama sehemu ya mchezo?
Hilo nalo kwa sababu hatujui wameweka kikao kizito cha nini. Inawezekana kikao kizito pengine cha kumwongezea mkataba au pengine cha nini, lakini kama swala ni makosa uwanjani, yeye ni masuala ya kwake yeye na kocha. Sidhani kama atakuwa kikao kizito na viongozi. Kwa sababu viongozi hawahusiki humo. Ni yeye performance yake ni uwanjani. Kwa hiyo ina maana kwamba pengine kocha yake pengine anaambiwa na vipi, una tatizo gani? Lakini kwa jinsi anavyoonekana ni Diarra anaonekana ana injury. Na ndio maana utakuta Yanga washajiandaa kuwa na kipa mwingine.
Okay. Bana, leo timu yako inashuka uwanjani leo Simba na Namungo, bonge moja la game, bonge moja la game.
Game moja ngumu sana, ni ngumu sana kuliko watu ambao wanafikiria. Kwa sababu hawa sasa sisi hasa katika uwanja wao kule wanangwanda kule tunapataga na Majaliwa sana.
Na ni Majaliwa.
Huwa tunapata wakati mgumu sana. Yaani miaka miwili mfululizo kule tumedondosha point kule. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana. Ila kwa sababu tupo kwenye mbio za kutafuta ubingwa, atawafungwa lazima.